Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya kuwa Hamisa bwana hii video yake imepostiwa hapa ambapo anasema kwamba sishituki moyo wangu, sishituki moyo wangu, nitapata mwinginewe, nitapata mwinginewe ambaye hatojali shida zangu. Hatojali shida zangu. Naona bwana sasa manake watu wakasema hili ni dedication kwake Diamond Platnumz na ma-ex wote. Diamond, kina Majizo, kina Kevin Sowax, kina Rick Ross, kwamba walimuacha lakini hakushtuka moyo wake. Leo akapatikana mwingine ambaye hajajali shida zake, kambeba mtoto mzima mzima na kumweka ndani. Alafu Hamisa wanaposema kwamba atapata mwingine, nitapata mwinginewe, nitapata mwingine, hatojali shida zangu, ananyosha kidole juu kwamba bwana amepata mwingine na ambaye hajajali shida zake, kamweka ndani. So anaonesha ule mkono wa pete ule, anawaonesha watu kwamba bwana ndio hivyo, Aziz Ki yupo ndani na ameniweka ndani.
Moyo wangu sishituki moyo,
Anasema ashtuki moyo wake,
nitapata mwingine hatojali shida zangu.
atapata mwingine ambaye hatojali shida zake.
Ukinisusia wewe sishituki moyo wangu
Ukinisusia wewe sishituki moyo wangu.
nitapata mwingine hatojali shida zangu, hatojali shida zangu.
Amepata mwingine ambaye hajajali kabisa shida zake.
Wewe sio kusudio.
Tuma salamu kwenye kamera za
Ukinibagua wewe alitupi Mola.
Anasema ukinibagua wewe hanitupi Mola wangu. Kwa hivyo wale upande wa pili walimbagua Hamisa Mobetto, leo ndio hivyo, Mola wake hajambagua.
Tuki moyo wangu sishituki moyo,
Hamisa Mobetto Mrs. Aziz Ki.
nitapata mwingine hatojali shida zangu, hatojali shida.
DJ Tasha.
Ukinisusia wewe sishituki moyo wangu, sishituki moyo wangu,
Onyesha pete mama.
nitapata mwingine hatojali shida zangu, hatojali shida.
First Lady wa Bwana Aziz Ki, wape salamu.
Mimi na wewe sio kusudio.
Tuma salamu kwenye kamera za
Ukinibagua wewe alitupi Mola wangu.
Kwa sababu kwamba cheza mama cheza, kwa sababu kwamba alipendeza sana huyu mwali, kwa sababu kwamba sijui ni watagi wanaoimbwa hapa. Una ushahidi? Una ushahidi? Lakini of course wimbo bwana unajieleza wenyewe kwamba bwana ni dedication kwa watu fulani fulani, kina Simba la Masi, kina Mama Dangote, ambaye bwana ulinibagua wewe anitupi Mola wangu, ukinibagua wewe hanitupi Mola wangu. Kwa maana yake Hamisa Mobetto alibaguliwa, alisuswa, sababu anasema ukinususia wewe kwamba sishituki moyo wangu, ukinibagua wewe hanitupi Mola wangu, ukinisusia wewe sishituki moyo wangu, ukinibagua wewe hanitupi Mola wangu. Kwa hivyo wale wa upande wa pili walimbagua, wakasema ukoo umejaa, mtoto hana, mtoto yule sio baba wake. Kwa hiyo manake walimbagua, lakini Mola wake hakumtupa. Diamond akamsusa, lakini akapatikana mwingine wa kumweka ndani. Unaona bwana, so yeah, lazima uwe na D mbili ili kujua hizi nyimbo zinaendaje hizi. Yakasema pia kwamba ila mbona amepata wafuasi wengi sana. Yakasema pia kwamba kabisa mama, kwa sababu kwamba da chezea wewe, umenyanyaswa sana mdogo wangu, tamba mama tamba. Hamisa bwana, watu wanasema amenyanyaswa sana. Kwa hivyo atambe vile awezavyo, atambe tu.
Vyovyote vile awezavyo. Huyu akaja akasema tukutane tarehe 19 ndo full show. Huyu akaja kwamba tuko kwa jirani, tunamsapoti Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba leo anasema kwamba leo hatutalala tena. Anasema kwamba waiting jua lizame. Kwa sababu kwamba leo tena kuna nini jamani, maana tunasema leo tulale, kesho kutwa tuwe wima wa kukesha. Yakasema pia kwamba kumbe anajua na miambao ya pwani. Mwe jamani, Hamisa umenikosha mama. Turudia zaidi ya mara tatu tujuane hapa. Kwa sababu kwamba kuimba aimbe Sabaha Salum, makasiriko wampelekee bibi harusi wetu. Anasema kwamba anasemaje? Tumezima zote, tumewasha Misaki 2025. Yakasema pia kwamba pambe tu. Kwa sababu kwamba natuma salam soon kwa babake, hii video nimeiangalia sana ise. Yakasema pia kwamba halo noma sana. Kwa sababu kwamba niko hapa nimetamani kuolewa pia. Kwa sababu kwamba hata mimi jamani. Kwa sababu kwamba jamani, jana sijalala, nilikuwa na kesha kwenye live za watu. Huyu akiishiwa chaja, tunaenda kwa mwingine mpaka saa 10 nao ndo naamka. Hongera sana Hamisa, tumekesha hukukesha peke yako, tulikesha na sisi ambao hatukuwa na kadi. Nitashukuru tarehe 19 ningekuwepo ni keshe live na ninyi. Hamisa Mobetto kipenzi changu, umebaruza mama. Alafu akamtagi hapa Hamisa Mobetto. Yakaza pia kwamba nenda kapumzike mwaya, tukutane tarehe 19. Anasema ndo full shangwe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yakaza kwamba hakika wimbo na mwenye wimbo wake. Yakaza pia kwamba mambo yalikuwa meupe kama tishu. Sasa kwamba sijui ni watagi. Yakaza kwamba alipendeza sana huyu mwali.